Basi nageuza dira na kufululiza moja kwa moja hadi kwake David Kagina ambaye kwa upande wake yupo katika saka saka za kutaka kubaini maandalizi yakoje. Je, wazazi wananunua vitabu? Bei ya bidhaa hizi zinaongezeka kama miaka ya hapo awali? Na je, biashara iko vipi kwa wale wanaouza bidhaa hizi? David Kagina, kazi kwako.
Naam, shukran Terer. Tupo katikati ya mji mkuu wa Nairobi kwenye mojawapo wa kituo cha kupandia magari cha Odeon ambapo kuna duka la kuuzia vitabu la Savanis ambapo kwa kawaida wanafunzi na wazazi kwa jumla hujumuika hapa kwa wingi wakijaribu kununua vitabu na kujiandaa kwa maandalizi ya kurejelea shuleni. Na kwa sasa mwaka huu baada ya chimbuko la janga la COVID-19, labda tupate taswira ya jinsi mambo yalivyo, labda ni tofauti ama mwaka huu yako vipi, na labda tupate tu kuingia tupate kuzungumza na baadhi ya watu hapa ndani. Kuna mzazi mmoja hapa, labda nipate kuzungumza naye. Ndugu, jambo.
Ya, vizuri sana.
Labda utueleze ni vipi kujitayarisha kwa kurejea shule mwaka huu ni tofauti na miaka mingine?
Ya, ni tofauti kidogo. Ya, juu unajua pesa hakuna, ile pesa iko ni kidogo, ndio unaona hata tumekuja kujitayarisha mapema, ndio pesa isiishe na hii mambo ya sikukuu.
Na labda niulize, labda bei ya vitu imepanda kama hapo awali ambapo huwa shule zinapokaribia kurejea bei ya vitu hupanda, mwaka huu hapo mambo yako vipi?
Naona ni kama imepanda kidogo. Ya.
Na labda kwako wewe unajihisi kwamba huu ni wakati ulikuwa ni wakati mwafaka wa wanafunzi kurejea shuleni?
Kidogo wacha niseme tukiangalia vile mambo hii ya COVID iko, wacha niseme kulingana na vile statistics inaendelea kuongezeka za COVID, mimi sioni ni sawa wanafunzi kurudi shule, lakini pengine kwa sababu serikali imeamua warudi, wacha warudi, wacha tu warudi kwa sababu serikali imeamua warudi shuleni. Ni kuonyesha ya kwamba pengine serikali imeweka ile mikakati ya kuzuia wanafunzi wasiweze kuambukizwa hii mambo ya COVID-19.
Na labda tu kuuliza kwa kifupi, wewe mwaka huu masuala ya karo ulikuwa ushajiandaa sawa sawa?
Kidogo nimejiandaa, lakini tuseme, wacha niseme hii mambo ya corona imeni affect kiasi, sio kama miaka mingine.
Aya, shukran, nashukuru sana. Na labda Terer, kwa mtazamaji nipate kuzungumza na labda meneja wa mahala hapa apate kutueleza vyema biashara imekuwa ni vipi tangu ujio wa corona na haswa wakati huu ambapo shule zinaelekea kufunguliwa. Utaniruhusu nibadilishe lugha kidogo ili tupate kupatana moja kwa moja. Good afternoon, Padre.
Afternoon, how are you?
I'm doing good. Maybe just to inquire right now, comparing the sales to previous years, how are the sales?
We've experienced during the pandemic, we've experienced at least a minimum of 85% drop in sales. It's not the same as the previous years. This time of the year, our premises are supposed to be filled with parents rushing in to buy for the back-to-school season. As you can see around here, it's not the same anymore.
And maybe in terms of normally when schools are near reopening, do prices hike? This year, did you get a chance to?
No, no. Prices have changed, but we have not raised our prices because we want to maintain our clientele. Our clients is the most important thing to us. So we didn't raise any prices, though in the market prices have risen.
And when the customers come, what mainly are they buying? Is it the textbook? Is it the stationaries?
Actually, no, they're just buying very basic stationery essentials, not textbooks at all.
And in terms of the turnout, will you compare right now and during the pandemic, has the numbers changed slightly?
Not really. The numbers have dropped drastically. That's what I would say. It's not the same compared to the previous years.
So as the bookshop business, those selling books and stationaries, what will be your view towards these reopening of schools this time round?
Well, we've taken a very big blow during the pandemic, and the education system and the education sector is the hardest hit, because if kids are not going to school, what are you going to sell? So for now, we're just hoping and praying that things go back to normal, but we are projecting sales back to normal by May next year.
Okay, thank you. I appreciate your time.
Terer, basi hiyo ndio hali halisi hapa kwenye maduka ya kuuzia vitabu. Kulingana na Pardima ambaye ni meneja hapa kwenye duka hili la kuuzia vitabu, anasema kwamba idadi ya wale wanaokuja kununua vitabu imepungua kwa kiwango kikubwa, na wale wanaokuja hawanunui bidhaa nyingi kama hapo awali, na wananunua bidhaa za kawaida, iwe penseli, vifutio, kalamu, vitabu vya kuandikia, ila si makala yale yaliyochapishwa kama hapo awali. Ingawaje kulingana na yeye meneja, mmepata kusikia kwamba wanatarajia kwamba biashara zitarejelea kuwa kama kawaida ifikapo mwezi Mei. Tutazidi kupiga dafrau kwenye mtaa huu na kuangalia maduka mengine ya kuuzia vitabu na biashara nyingine ya jinsi wanafunzi na wazazi wameweza kujiandaa ili kurejea shuleni. Kwa sasa kwako studio, Terer.
Bila shaka huyo ni David.